Karibu sana mpenzi msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu Safari ya Fukara kuelekea Ikulu, ukiwa ni msimu wa pili. Na katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Mzee Faridi pamoja na Vero mtoto wa mdogo wake walikuwa wanaondoka pale Ikulu wakiwa na gari yao, lakini baadaye ikaonekana gari ya kufanya usafi katika ile Ikulu ikawa imewafuata kwa nyuma, na baadaye ikawa inamulikiwa taa. Ndipo alipoamua kupaki pembeni kuona kama ile gari itawapita ama itakuwaje. Ndipo gari lilipopaki nyuma yao na kuonekana watu wawili wakiwa wameshuka wakiwa wamevalia sare za kufanyia usafi ndani ya Ikulu, na walianza kutembea, na mwisho wa siku walifika mpaka katika ile gari ya kina Faridi na kufungua milango, kisha wakaingia ndani wakakaa nyuma. Haikujulikana walikuwa ni watu gani. Lakini ndani ya sehemu ya patajua na mwendelezo wa simulizi utaujua ndani ya sehemu ya tatu msimu wa pili wa simulizi Safari ya Fukara kuelekea Ikulu kwa Rais ama ite siri ndani ya Ikulu. Mtunzi ni Amani Kigoe, mimi director weni ni kutokea hapa hapa katika studio Simulizi Mix, na unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini pia ndani ya application inaitwa S-Mix app inayopatikana Google Play Store, unaipata kwa uzuri kabisa yote mpaka mwisho. Lakini kama unatumia iPhone unaweza kutucheck kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Tuendelee na simulizi yetu bomba kabisa inayokwenda kwa jina la Safari ya Fukara kuelekea Ikulu kwa Rais. Mr. Faridi alipogeuka nyuma kuamini macho yake baada ya kuwaona Sara na Emmanuel wakiwa wamekaa nyuma kwa kitabasamu na kuwataka waendelee na safari, na Vero alifurahi sana kumuona Emmanuel kwa sababu ni mpenzi wake. Na alikuwa ameshaambia babake kwamba hao watu wataondoka nao, lakini alikuwa hajajua kwamba watatoka nao vipi ndani ya Ikulu. Wakati wanaendelea tu kusalimiana huku gari ikiwa inaondoka zake tu, mara simu ya Mzee Faridi iliita, na alipotazama akaja kugundua kwamba alikuwa ni Mheshimiwa Rais ndiye alikuwa anampigia. Hello mheshimiwa. Vipi ushatoka nao? Ja, ndio mkuu, niko nao hapa. Embu wape simu niongee nao. Haraka Faridi alimpatia simu Emmanuel ili apate kuzungumza na babake, huku yeye akiendelea tu kuendesha gari kuelekea mafichoni. Sitegemei kuona unakwenda kinyume na nilivyokuambia. Na kama nilivyokuambia, ukiona kwamba tumefanikiwa basi jua kabisa hali iko shwari, ila kama ukiona kwamba hatujafanikiwa basi unatakiwa kuwasikiliza waliokuwa huko kwa kila watakachokuwa na kutaka uhakikishe kwamba unafanya. Sawa baba. Mpe dadako. Alisikika rais akiwa anazungumza kwa msisitizo sana. Ongea na baba. Huku Emmanuel akiwa anampatia simu Sara. Yes daddy. Kila kitu kiko sawa? Ndio. Na kutegemea wewe kwenye swala la kumshape sana kaka yako, sawa? Sawa daddy. Kama nilivyokuambia. Kisha rais akakata simu. Jamani, tunakwenda kuanza maisha mapya kabisa ambako wengi wenu hamjazoea hata kidogo, lakini niwatoe tu wasiwasi kwamba hakuna kitakachoharibika, maana kila kitu kiko huko tunakwenda. Mr. Faridi alizungumza huku akiwa anatabasamu tu na macho yakiwa mbele kabisa kwenye barabara. Ndio simulizi bwana ya safari ya fukara kuelekea Ikulu, na kila kinachofanyika basi ujue kina maana hapo mbele. Unaambiwa kwamba hata kule tu kufanya mapenzi kwa rais na mkewe kuna maana yake tu. Na ukae ujiulize kwa nini kila siku mke wa rais alikuwaga hataki kufanya mapenzi na siku ile tu alikubali kirahisi rahisi tu bana. Yaani humu watu walikuwa wanatumia akili zao tu za kuzaliwa, na alikuwa akifanya jambo anajua kabisa tu kama baadaye itampatia tu kitu fulani chenye manufaa tu kwa upande wake. Baada ya masaa mawili yalionekanika magari ya msafara wa rais yakiingia makao makuu ya chama chao, huku walinzi wakiwa wako wengi mno. Lilikuwa ni eneo ambalo lilikuwa na uwanja mkubwa na ukumbi mkubwa ambao ulikuwa unamilikiwa na chama tawala kikiongozwa na rais ambaye alikuwa yuko madarakani, japo kuwa kuna siri ndani yake ya kwamba kiongozi mkubwa yuko chama ni Mzee Ponda Tope, na ndiye ambaye alikuwa anatoa maamuzi yote ya chama. Walinzi walikuwa wamejaa kila kona ya lile eneo, na kila mlinzi alionekanika wazi kuwa makini kabisa ili kusudi rais asiweze kupatwa na matatizo, au hata kabla ya kuwasili kwake tu alikuja walinzi wa siri ambao hawakuwa wanatambulika kuja kutazama usalama wa eneo na kujua kama kuna njama yoyote ambayo ilikuwa imepangwa au la. Msimamizi mkuu wa hiyo operation alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni mkuu wa majeshi, na ndiye alikuwa amehakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa. Na walibahatika kuwaondoa watu wote ambao walikuwa hapo kwa ajili ya kumshambulia rais. Mkuu wa majeshi alikwenda kuwapangua watu wote waliokuwa wanatakiwa kufanya hilo tukio na kuweka watu wake ambao wengine walikuwa wana kazi moja ili kuhakikisha kwamba rais anaingia na kutoka salama lile eneo. Na sio rais tu bali mpaka watu wake wa karibu atakaokuwa amekuja nao. Kila kitu kimeshakamilika, kazi kwenu sasa. Alisikika mkuu wa majeshi akiwa anazungumza huku akiwa anashuka kwenye gari yake.
Watu waliokuwa wamesimama nje ya ukumbi na wengine ambao walikuwa wako ndani ya ukumbi walikuwa wanamsubiria Mheshimiwa Rais aingie ndani, maana muda huo ndio ulikuwa umewadia wa kikao. Siku hiyo bwana, waandishi wa habari wote hawakuruhusiwa kabisa kuingia ndani ya ukumbi kama ilivyo kwa kawaida, na walizuiliwa hata kupiga picha tu wakati rais akiwa anafika mahali pale, na kama ulipiga picha mwanzoni basi ndo bahati yako, ila kama rais anafika kwenye lile eneo hutakiwi kabisa mtu yoyote kupiga picha, na wale wako ukuto umefanya hivyo utajuta kuzaliwa. Nahitaji kila kitu ukifanye wewe, sawa? Rais alizungumza kwa kutumia simu na alikuwa anazungumza na mpiga picha wake ambaye alikuwa yuko gari la mbele kabisa. Sawa mkuu, jamaa alijibu akiwa anashuka kwenye gari ambayo alikuwa amepanda mbele, na huku akiwa hana hata kifaa chochote kile. Usoni alikuwa amevaa tu miwani yake meusi. Kila muda mzee Pondatope alikuwa anatazama tu kwenye engo ambako kulikuwa kuna walinzi ambao walikuwa wanalinda lile eneo, na akijua fika kwamba ulinzi ulikuwa umeimarika kisawasawa. Watu wote tunataka kuingia ndani kikao kianze, maana tuko nje ya muda. Mzee Pondatope alizungumza huku akiwa anatangulia kwenda ndani akiwa na ile fimbo yake ya dhahabu mkononi mwake. Watu wote wakaanza kumfuata baba wa taifa la Kigoran, na huko nje nako ndiko kwanza msafara wa magari ya rais ulikuwa ndo unawasili na kwenda kusimama usawa lile zulia jekundu, na kila mmoja alikuwa anachukua nafasi yake pale nje, haswa haswa wale walinzi wa pale mlangoni na watu wengine ambao walikuwa wamewekwa kwenye kamati ya mapokezi. Hutakiwi kupeana mkono na yeyote yule, alisikika Danka akimkumbusha rais. Sawa, nimekuelewa, Rais alijibu akiwa anashuka kwenye gari na kuanza kuzihesabu hatua moja moja kulikanyaga lile zulia jekundu kuelekea kwenye mlango ulipo. Kila mtu alikuwa anamtazama rais, na kuna waliokuwa wanapiga makofi na wengine walikuwa wanacheza ngoma za asili pale nje, huku rais akiwa anaendelea tu kuwatazama na kuonekana kabisa kuwafurahia. Wakati huo mkewe alikuwa yuko ubavuni mwake tu akitembea sambamba kwenda ndani, lakini walikuwa wamesimama wakitazama tu waliokuwa wanatoa burudani za ngoma za asili pale nje. Kuna taarifa yoyote? Danka aliuliza huku akiwa ameshika kina sauti chake kidogo kilichokuwa kipo kimebanwa sikioni mwake. Hakuna mkuu, ila kuna mtu mmoja amefanikiwa kuuawa ghorofa ya 4 kutokea hapo upande wako wa kulia, inasadikiwa alikuwa anakulenga wewe. Alisikia mdunguaji mmoja ambaye alikuwa anazungumza huku akiwa ametulia juu ya ghorofa ambayo ilikuwa iko kulia mwa ule ukumbi. Taratibu Danka aligeuka kutazama kule alikuwa ameelekezwa, kisha akawa kama anapima ule umbali walipokuwa wao, kisha akaonekana kugundua kitu fulani hivi na kutulia huku akiwa anamtizama rais, na baadaye alimtizama mke wa rais. Sawa, nimekuelewa, Danka alijibu na kuonekana kama vile amekata mawasiliano. Taratibu Danka alikwenda kati kati ya rais na mkewe, kisha akamtoa mke wa rais na kumtaka asimame pembeni, maana kuna kitu alikiona kwenye hereni zake alizokuwa amezivaa. Unataka kuvaa hizo hereni madam? Danka alizungumza akiwa yuko mbele ya madam. Lakini kwa sababu ya usalama wako na usalama wa rais pia, na kuomba uvue hizo hereni. Sawa, mke wa rais alijibu kwa hasira kweli kweli, kisha akaanza kuvua na kumkabidhi Danka. Sawa, hapo naruhusiwa kuendelea safari. Akiwa anamruhusu kwenda kuungana na rais ambaye alikuwa ameshamaliza kutazama wale wacheza ngoma. Huyu mpuzi ameshajua anachotaka kufanya, si ndio? Mzee Kandi alizungumza huku akiwa anamtizama Danka kupitia dirishani, huku yeye akiwa yuko kwa ndani kwenye chumba kimoja cha dharura. Achana naye huyo, maana leo ndio siku yake ya mwisho kabisa kuvuta hewa ya bure. Alisikia Gideon akiwa anajibu huku akiwa anatoka kwenye kile chumba. Rais alifanikiwa kuingia kwenye ule ukumbi huku akiwa anasindikizwa vyema kabisa na walinzi wake, lakini pale mlangoni Danka alizuiliwa na kutokutakiwa kuingia ndani. Usijali, kila kitu kiko sawa, tusubiri tu hapo kwa nje. Rais alizungumza kumtuliza Danka alionekana wazi alikuwa ameshapandwa na hasira. Sawa mkuu. Watu waliingia ndani na huku nje ulinzi uliendelea kufanyika tu, na hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anatakiwa kugusa ama kusogelea magari ya msafara wa rais, na muda wote walinzi walikuwa wako macho kwenye hilo swala. Wakati wamekaa wametulia pale mlangoni, Danka alibahatika kumuona Gideon akiwa anatokea mlango wa nyuma na kwenda kwenye gari yake, kisha akaondoka kwenye yale maeneo ya ukumbi. Haraka Danka aliamua na yeye kuchukua pikipiki moja ya polisi na kuanza kumfuatilia ili kusudi ajue ni wapi alikokuwa anakwenda na kwa nini alikuwa kwenye ile eneo na wakati hakutakiwa kabisa kuwepo. Na muda huo yeye alikuwa anahitajika kuwepo Ikulu, na Ikulu alitokaje tokaje tu na alitoka saa ngapi, kwa sababu hata wao mpaka wanaondoka walimwacha ndani ya Ikulu. Danka alimfuatilia na kufika sehemu kushindwa kabisa kumuona ni wapi alikokuwa ameelekea na kujikuta tu akiwa anasimamisha pikipiki yake. Atakuwa amekwenda wapi huyu mbwa? Danka alibaki akiwa anajiuliza huku akitazama kila kona. Hakuwa na jinsi zaidi ya kurudi tu kule alikokuwa ametoka, maana aliona kabisa kama anapoteza muda wake bure bila kupata alichokuwa anataka kukipata kutoka Gideon. Bila kutarajia, Danka alijikuta anaingia barabara kubwa, na pale pale pikipiki yake ambayo alikuwa akiendesha ilipigwa mzinga na gari ambalo alikuwa akiendesha bwana Gideon na kwenda kuburuzika kwenye rami hadi kando kando ya barabara karibu kabisa na maporomoko ya mlima Sina. Mlima ambao kwa ajili ile ulikuwa ni mlima wenye siri kubwa kwelikweli na sifa nyingi sana. Danka alijikuta akisagika vibaya sana upande wake wa kulia na kupelekea hata mguu wake wa kulia kuvunjika hadi mifupa ikawa imejitokeza kwa nje. Taratibu, wakati akiwa anajitahidi kujinasua, mara akaanza kuona gari ya Gideon ikija kupaki mbele yake, na bila kukwepesha macho alimuona Gideon akishuka huku akiwa anacheka na tabasamu, huku mkononi akiwa ameshika silaha yake ambayo ilikuwa imeshiba risasi za kutosha. Nilikwambia na ukakaidi ya kwamba siku zako za kuishi zinahesabika tu na ziko mikononi mwangu mimi, endapo kama mimi kutoka ndani ya ikulu ama kuendelea kubaki ndani ya ikulu. Gideon alizungumza kwa kujiamini sana huku akijifanya kama kwenda kumsaidia kunyanyua ile pikipiki. Naomba unisaidie, Danka alizungumza huku akiwa anaendelea kuvujwa na damu tu kwenye majeraha yake. Usijali kwa hilo, na ndio maana niko hapa. Huku akichumana kwenda kumkalisha vizuri apate kuegamia chuma cha daraja. Walibaki wakitazamana kwa muda, kisha Gideon akaanza kuchomoa silaha za Danka na kuziweka pembeni, huku akiwa ni mwenye kujiamini zaidi, na muda wote huo uso wake ulikuwa unaonesha wazi kabisa ana furaha kwa kile kilichokuwa kimemtokea Danka mara pale. Nadhani leo ndo siku ambayo nilikuwa naisubiria sana kwenye maisha yangu, na leo ndo mwanzo wa kuanguka kwa rais wako ambaye yuko madarakani. Unaona wapi watoto wako na jamaa zako ambao ulikuwa unawatetea tu kila siku ili kuja kufanya mapinduzi ambayo yatatuondoa siku kwenye madaraka, na mwisho wa siku masikini mkaja kuishika nchi? Hivi ulishawahi kuona wapi eti duniani nchi inaongozwa na masikini? Hilo swala lipo kabisa hata kidogo. Na kwanza masikini hawanaga akili ya kuweza kuongoza nchi, kwa sababu wao muda mwingi wanakuwa wanawaza pesa ya kula kwa siku ambayo ilikuwa iko usoni mwao. Lakini si matajiri waga hatuwazi masuala ya kula kwa sababu tuna akiba ya kutosha kabisa kwa miaka hata 10 ya baadaye. Gideon, umesahau maisha tulioishi kule kijijini? Okay, sawa, lakini umesahau ya kwamba hiyo akiba yenu inatokana na masikini ambao ndio wazalishaji wakubwa. Danka aliongea kwa tabu sana akitapika damu. Mimi sio masikini kama ukijua hilo, na ndio maana tunataka muendelee tu kuwa wazalishaji hivyo hivyo. Hasa mkija kushika nchi, nani atakayezalisha vyakula vyetu bwana? Gideon alizungumza huku akiwa anachukua ile bastola ya Danka na kuanza kuikagua kujua kama ina risasi za kutosha ama la. Alipopata kujua kwamba ina risasi, alichokifanya yeye ilikuwa ni kusimama kisha akaichomeka silaha yake kiunoni na kuikoki silaha ya Danka kisha akaielekeza usawa wa kichwa chake. Leo silaha yako inakusaliti na kuchukua uhai wako. Sitaki kuwa eti kama sikujui, maana wewe ni rafiki yangu kabisa tena sana tu, na tumefanya kazi pamoja kwa muda mrefu sana. Ila leo utanisamehe tu, naomba usali sala zako za mwisho. Gideon alizungumza huku macho yake yakiwa kwa usoni mwa Danka. Danka hakujibu chochote alichokifanya ilikuwa ni kucheka sana huku akiendelea tu kutapika yale mabonge mabonge ya damu. Lakini hata kabla hajamaliza kicheko chake ulisikika mlio wa risasi kutoka mkononi mwa Gideon kisha ukaenda kutua kwenye paji la uso la Danka. Gideon akaona haitoshi, akafyatua risasi nyingine iliyokwenda kutua kifuani upande wa kushoto kwenye moyo na kwenda kupasua kabisa moyo wake. Bado akaona haitoshi, akamtandika risasi nyingine tatu za tumbo mpaka silaha ilipomjulisha kwamba risasi zimeisha kwenye silaha. Jamaa alichukia na kuitazama ile silaha kisha akaitupia tu kwenye yale maporomoko ya ule mlima Sina ili kuondoa ushahidi wa alama zake za vidole. Wasalimie kuzimu na uambie kwamba umekufa kishujaa kwa kujitoa sadaka kwa masikini, lakini sadaka isiyokubaliwa, maana hata masikini wenyewe hawatopata huo ukombozi ambao ulikuwa unautaka. Gideon alizungumza hayo maneno na mwishowe akautemea mate mwili wa Danka kisha akachomoa simu yake na kumpigia mtu. Kila kitu kiko sawa na nimesha kiondoa kirusi. Kisha akakata simu na kupiga picha ile maiti ya Danka na kumtumia aliyekuwa anampigia simu. Mwanaume akaingia ndani ya gari yake kisha akaiwasha na kurudi zake Ikulu huku akiwa ni mwenye furaha usoni mwake akijua kazi imeanza kuwa nyepesi kwao. Basi tukirudi huku kumbini ambako ndiko kikao cha chama kilikuwa kinaendelea, na alionekana mzee Kandi akiwa anarudi baada ya kutoka mara moja kwenda kuzungumza na simu. Mzee yule alionekana kwenda kumnongoneza kitu mzee Ponda Tope kisha akaenda kukaa kwenye kiti chake. Baada ya mzee Kandi kufanya hivyo, akaonekanika mzee Ponda Tope akinyanyua simu yake na kuwa kama vile alikuwa anaitazama kwa umakini hivi, na wakati huo rais alikuwa anazungumza mbele ya hiko kikao na alikuwa anawaona kwa yote waliokuwa wanayafanya. Baada ya mzee Ponda Tope kuitazama simu yake, akaanza kuonekanika kama anaandika kitu kwenye simu kisha akaiweka pembeni huku akiendelea kumsikiliza rais kwa kile alichokuwa anakizungumza. Rais akaendelea kutoa sera zake tu kwa nini amekuwa akibadilisha mawaziri na watu ambao wanaonekanika kwamba kuwekwa na Ponda Tope na kuwaweka watu wake ambao alikuwa anawajua yeye. Wakati rais anaendelea kuzungumza, mara ghafla akaona kama wazee wengi wa kile chama tena wa upande ule ule wa watu wenye pesa wakishika simu zao tena kwa pamoja, utasema kama vile walikuwa wameambizana.
Unaambiwa mpaka mke wa rais na yeye akakamata simu yake, na kila alipokuwa anaikamata alikuwa anaonekana kuwa makini sana, kisha kuwa kama hivi mwenye tabasamu hivi. Rais akagundua kuna kitu baada ya kuwaona wale watu wako kwenye ile hali, na ndipo na yeye taratibu kabisa, huku akiwa anazungumza akawa anagusa simu yake ili kuona kama kuna chochote kile kimeingia kwenye simu yake, lakini akakuta simu yake ipo kawaida tu na kama alivyokuwa ameiacha wakati anaanza kuzungumza. Aliamua sasa kufupisha maelezo yake tu kisha kufunga kikao. Na kilichokuwa kinamshangaza zaidi, hakuna hata mmoja ambaye alitaka kuuliza swali wala kuendelea kuhoji kwa nini alikuwa anafanya vile. Wote walionekanika wale wanamjia juu wakaonekana kupoa kabisa na kukubaliana na yale yote, wakakubali tu kikao kifungwe mpaka watakapokutana siku nyingine. Rais hakutaka kuendelea kwenye ule ukumbi, akamchukua mkewe kisha wakawa wanatoka nje, huku rais mwenyewe akiwa anawaza kichwani mwake kuna kitu gani kimetokea mpaka wale watu wawe kwenye ile hali ghafla. Ile anatoka tu nje alikutana na mlinzi wake wa karibu kabisa na kumuuliza, Danka yuko wapi? Nilimwona ametoka hapa na pikipiki na ya polisi akiwa anafuata barabara ile pale ya Mlima Sina. Hebu naomba ufanye naye mawasiliano naye haraka sana kabla sijaondoka hata hapa. Sawa mkuu. Huku jamaa akienda pembeni kufanya mawasiliano na Danka. Walinzi wengine waliendelea kuwasiliana tu kila kona kwa ajili ya kuendelea kutazama usalama, kwa sababu rais alikuwa anahitajika kuondoka. Na muda huo wale wazee wengine wakihitajika wakaonekana kuzungumza mafungu mafungu na hawakutakiwa kuondoka kwa sababu hawawezi kuondoka mpaka mheshimiwa rais aondoke ndipo na wao waondoke. Mheshimiwa anaonekana amepata matatizo kwa sababu hata kujibu hajibu kabisa. Yule mlinzi alirudisha taarifa kwa rais ambaye alikuwa anaingia kwenye gari yake. Sawa, waambie waongoza msafara tunapitia njia ya Mlima Sina. Rais alitoa maagizo. Sawa mkuu. Mlinzi alijibu na kwenda kwa waongoza msafara. Wakati huo rais akionekanika kuandika ujumbe mfupi kwa watu wake ili aweze kabisa kulichunguza hilo swala la ukimya wa Danka. Watu wote ndani ya muda mfupi wakawa wameshapata taarifa za kuhusu Danka na kuanza kufanya uchunguzi wa haraka haraka, huku huko nako rais na msafara wake wakiwa wanaelekea kwenye Mlima Sina ambako huko ndiko alikokuwa ameuawa Danka. Kwa nini mmeamua tupite huku? Madam alimuuliza mumewe kwa kile mtazama kwa lile jicho la kumsanifu. Na kuomba ukae kimya, na kama nikisikia tena hiyo sauti yako basi jua kabisa sitozungumza na wewe zaidi ya kutandika tu ndani ya gari. Rais aliongea kwa hasira sana huku akiwa anachezea simu yake. Ilibidi tu madam awe kimya tu, maana alishamuona mumewe amebadilika kabisa na kuwa mtu mwenye hasira sana. Na hata hivyo yeye mwenyewe kichwani mwake alikuwa ameshajua kilichokuwa kinamfanya rais kuwa vile ni nini. Taratibu msafara wa rais ulianza kupunguza mwendo baada ya kuonekanika wanakaribia kwenye daraja la Mlima Sina. Na tena huko mbele kulionekanika kuna pikipiki ilikuwa imeburuzika barabarani na kwenda kugonga kwenye vyuma vya daraja kwa pembeni. Msafara ulisimama na rais hakutaka hata kusubiri, alifungua mlango bila hata kufunguliwa na kutaka kushuka kwenye gari. Mheshimiwa, unataka kutulia ndani ya gari, mahala hapa inaonyesha kabisa sio salama. Alisikika yule mlinzi akiwa anamzuia rais na kumrudisha ndani ya gari. Mkewe akaonekanika kumtazama huku akitamani hata kumsemesha tu, lakini alipokumbuka maneno yake akabaki kutulia tu na kumkata jicho la chini chini tu kama mtu ambaye alikuwa amekunywa uji wa mtoto alafu hivi ukamuunguza na kutema hataki sasa. Kwa hiyo mnajisikiaje baada ya ile tukio? Rais aliuliza. Ukimya ulitawala ndani ya gari, maana hata mkewe akabaki kushangaa sijui rais alikuwa amemuuliza nani, maana alikuwa ameuliza huku akitazama mbele, na muda huo nje walinzi wengi walionekanika kulizunguka gari la rais. Unaniuliza mimi ama? Ilimbidi madamu avunje ukimya na kumuuliza mmewe baada ya kuona ukimya ulikuwa umetawala sana. Kwani humu ndani niko na nani? Uko na mimi, lakini si uliniambia kwamba hutaki kusikia sauti yangu wewe? Naomba simu yako. Huku mwanaume akitazama mbele, na muda huo hata macho yake yalikuwa yameshabadilika rangi na kuwa mekundu kwa sababu ya hasira. Mkewe alibaki kujiuliza na kumshangaa mumewe asijue kwa nini anahitaji simu yake. Nimesema naomba simu yako. Alikaza sauti na safari hii aliamua kabisa kumgeukia na kumtazama machoni. Madamu hakuwa na jinsi, alichokifanya ni kufungua mkoba wake kisha akatoa simu yake na kuipiga chini, kisha akaikanyaga na kiatu chake cha kisigino ambacho kimechongoka na kuipasua pasua vibaya sana. Rais alijikuta kipando na hasira na kumkamata koo mkewe na kuanza kumkaba huku akiwa ametokwa na jasho la hasira kweli kweli, na muda huo akiwa ameyauma meno yake kisawasawa akihakikisha kwamba anamuua kabisa mkewe. Madam sasa akaanza kutapatapa tu na kupiga kioo cha gari ili kusudi apatiwe msaada, maana bila hivyo kifo alikuwa anakiona wazi wazi kabisa. Varangati lilianza kuwa kubwa humo ndani ya gari, maana mke wa rais alianza kupindua macho yake na kama damu zilikuwa zimeanza kumvilia kwenye macho yake baada ya kukosa hewa kwa muda kidogo. Haraka walinzi waliokuwa wako nje ya gari walishtuka na kufungua mlango wa gari, na ndipo walipoanza sasa kumsaidia mke wa rais kwa kumtoa rais kwenye mwili wake. Haikuwa kazi ndogo hata kidogo, kwa sababu walimtumia nguvu nyingi sana. Na mwisho wa siku yule mlinzi wa rais alijikuta akifanya maamuzi magumu Ya kummenya rais kwenye mshipa wa fahamu kisha akamzimisha, na ndipo alipofanikiwa kumtoa mke wa rais mikononi mwake. Unaambiwa mwanamke alikuwa yuko kwenye hali mbaya usiombe. Alikuwa hawezi hata kuhema vizuri na alikuwa ameyatoa tu macho yake, utasema kwamba ameona kiumbe cha ajabu kikiwa kinashuka kutoka mbinguni. Kumbe lilikuwa ni roba tu ama watoto wa mjini wanakuambia kwamba ilikuwa ni kabari. Alishindwa hata kusimama sawa sawa, kana amepesuka pesuka tu huko konako mpaka walinzi wakawa wamekwenda kumshika na kumuingiza kwenye gari nyingine ili kusudi aiwaishwe hospitali kwa matibabu ya haraka. Walimchukua rais kisha wakamuingiza kwenye gari nyingine na yeye wakamuweka humo. Kwa bahati nzuri walikuwa wamembeba na dokta wake tu, kwa hiyo ikawa ni kazi rahisi kwa yeye kuweza kupatiwa matibabu, na ukizingatia kwamba alikuwa amezimishwa makusudi kabisa na mlinzi wake. Huko nako ukaonekana mwili wa Danka ukishukuliwa na kupakiwa ndani ya gari ya kubebea wagonjwa kwa ajili ya kupelekwa mochwari. Watu wengi kwenye ule msafara walikuwa wameshikwa na huzuni kweli kweli, hawakujua ni nani ambaye alikuwa anafanya lile tukio na hawakujua ni kitu gani kilichomsibu mtu wao tu, na haswa haswa ukizingatia kwamba Danka ndo alikuwa ni mkuu wa ulinzi pale Ikulu. Baada ya kufanya kila eneo taratibu na mwili kubebwa, mlinzi mkuu wa rais alikwenda kuitoa ile simu ambayo ilikuwa imevunjwa vunjwa tu na madam, kisha akaiweka kwenye koti lake na kwenda kuwapa taarifa wenzake kwamba wanaweza kwenda Ikulu. Msafara ulianza na safari ya kuelekea Ikulu, huku kila mmoja akiwa na waza kile walichokuwa wamekiona kwa bwana Danka, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaamini ya kwamba kweli Danka ameuawa ama amekufa kwenye kile kifo. Huko nako ndio kwanza mzee Faridi alikuwa anaingia kwenye ngome yao ya siri waliokuwa wamefanya kama maficho na familia zao. Ili wanafika tu simu yake ikaanza kupiga kelele kuashiria kwamba kulikuwa kuna ujumbe mfupi umeingia, na ndipo alipofungua mlango wa gari na kushuka chini huku akiusoma. Alionekana kuanza kupunguza mwendo na kama ule ujumbe ulikuwa umemshtua sana, lakini akawatazama ambao walikuwa wanashuka kwenye gari na kujikaza, kisha akawapa maelekezo wapi wanapotakiwa kwenda. Velo aliwaelekeza wakina Sara wapi pa kwenda huku akiwa amesimama mbele ya babake mkubwa. Vipi, kuna habari mbaya? Velo aliuliza. Hapana. Tangulia na kuja, kuna kitu hapa nimekisahau kwenye gari. Huku mzee Faridi akirudi ndani ya gari na kumfanya Velo abaki akimshangaa tu kwa sababu hakumuelewa imekuwaje, maana alibadilika tu ghafla. Mzee Faridi aliingia ndani ya gari na kujikuta akisoma ile message vizuri na kurudia mara kwa mara, huku akijikuta akitokwa na machozi taratibu na uso wake kuonekanika kabisa kwamba alikuwa ameshikwa na mchungu sana rohoni. Ilikuwa ni message ya taarifa ya kifo cha mdogo wake Bwana Danka, na alipoikagua tena vizuri simu yake aliweza kuona ujumbe mfupi kutoka kwa mdogo wake kama masaa mawili yaliyopita, na aliutuma wakati ndio alikuwa anachukua pikipiki ya polisi kumfuatilia Gideon. Muda wote kuanzia siku ya leo maisha yangu yako matatani sana, na yote haya nayafanya tu kwa sababu ya watu wangu na nchi yangu pia. Najua kwamba ipo siku nitakufa, lakini nitakufa wakati nikiwa napambania haki ya masikini aliyekuwa akiishi tu kwa kuamini kwamba ipo siku atakuwa kama wengine. Hata kama ikitokea nimekufa, basi nakukabidhi familia yangu na iwe mikononi mwako. Najua kwamba itakuwa salama kwa sababu ni mtu makini sana ambaye uliweza kunilea mimi pindi wazazi wetu wote walipokuwa wamefariki nikiwa bado kijana mdogo sana. Ulinisomesha, ukanilisha, ukanivalisha na hukuwahi hata siku moja kunikana wala kunitupa. Ulisimama pale kama baba, kama mama, kama kaka, na mwisho wa siku tuliweza kusimama na kufikia kwenye haya maisha tunayoishi kwa sasa hivi. Nakupenda sana kaka yangu, na najua kabisa kwamba nitakuachia mzigo mzito haswa haswa tu mwanao Sam sambamba na Saleh, maana walikuwa wakikusumbua sana hao. Nikutakie maisha mema na ukombozi mwema uliotukuka, na usiache kuendeleza pale nilipoishia mimi. Ujumbe ulisomeka hivyo, na wakati mzee Faridi anausoma huo ujumbe alijikuta akizidi kulia tu na kuinamia kabisa kwenye usukani wa gari. Ila anamaliza kusoma huo ujumbe alijikuta akiwa ananyanyua uso wake na kukutana na Sam sambamba na Salehe wakiwa wamesimama nje ya gari huku akiwa anamtizama kwa mshangao sana. Kuna tatizo lolote? Sam aliuliza. Hapana. Mzee Faridi alijibu akiwa anajitahidi kufuta machozi na simu yake ikiwa iko mkononi. Hapana, asa mbona uko hivyo mzee? Sam aliendelea tu kuhoji huku akiwa anatazama simu ya babake mkubwa. Salehe akaona kama ni upuuzi hivi, akaiwahi ile simu ya babake kisha akaanza kusoma ule ujumbe ambao ulikuwa umetumwa na babake mdogo, huku Sam akiwa amemshika babake mkubwa alionekana kuishiwa nguvu kabisa. Kumbe wakati wanahangaika na baba yao, kumbe kule ndani walikuwa wanaona na walikuwa ndo wameandaa chakula cha pamoja ili kusudi tu watu wote wale na mambo mengine yaweze kuendelea. Na wakati huo huo walinzi wote walikuwa wametulia tu kila kona wakiendeleza tu ulinzi kwenye ile eneo. Ukiachana na ulinzi wa binadamu, kulikuwa kuna walinzi wa nyaya za umeme ambazo zilikuwa zimetegeshwa kwenye hilo eneo, na kama mtu atakuja mgeni basi anaweza kujikuta tu anavagaa hizo nyaya na kupoteza maisha kabisa. Kulikuwa kuna sehemu nyingine mtu kama akikatisha tu basi kengele za kuashiria kwamba kuna mtu anaingia kwenye hilo eneo bila taarifa ama ruhusa zitapiga kelele.
Na kila gari ambayo ilikuwa inatakiwa kuja huko, basi kuna eneo moja mbali na hapo kulikuwa kumetegeshwa kifaa maalum ambacho kilikuwa kinatoa taarifa ya kwamba kuna gari ama usafiri unakuja mitaa ya huko, na kinaonyesha hadi picha na namba zake kabisa. Kama ni gari la hapo basi walinzi walikuwa wanajua kabisa. Lakini kama ni gari ngeni ama usafiri ambao unaingia hapo ni wa mgeni, walinzi walikuwa wanakwenda kutega njiani na kulisimamisha na kuanza kulikagua. Ilikuwa sio usafiri wa ardhini tu, unaambiwa hata kama ukija na ndege angani huwezi kabisa ukafika kwenye hilo eneo. Maana walikuwa wametega rada hewani na ndege ikionekanika kukatisha kwenye hilo eneo, basi taarifa hutolewa mapema sana na hiyo ndege hukatazwa kabisa na kupewa utaratibu wa kwenda sehemu nyingine kabisa. Kwani babako mkubwa amekumbwa na nini? Aliuliza mke wa Danka akimuuliza Vero. Hata sijui. Mbona nimekuja naye wote tukiwa tuko wazima tu. Sasa kwa nini upo kwenye hali kama hiyo? Hata sifahamu aise. Vero alijibu akiwa anachungulia na dirishani. Kwanza watu wote waliokuwa wamekwisha kaa kwenye ile meza wakajikuta wakiwa wanatazama nje kupitia dirishani. Na walikuwa hawajua ni kitu gani ambacho kimemkuta mzee Faridi kwa wakati ule. Wakati watu wengine wakiwa wanamshangaa mzee Faridi huko nje, nako Benson akawa amekuja mezani kutokea chumbani kwake huku akiwa amevaa vizuri kabisa fulana yake na hana hata habari kama kuna kitu kinashangaza huko nje. Kwanza ile anafika tu dining akajikuta tu akiunganisha macho yake na Sara ambaye alikuwa anamshangaa yeye na kujiuliza maswali kichwani mwake ya kwamba hata yeye kumbe yuko huku. Bila kuuliza, Sara akaonekanika kumkimbilia Benson na kwenda kumvagaa mwilini mwake huku akimtandika mabusu ya maana. Benson alijikuta akiwa ni mwenye mshangao sana, maana alijua muda si mrefu kuna vurumai litatokea kuhusu Sara, Keri na Mariamu, maana wote watatu jamaa alikuwa ameshawavuruga kwa kutembea nao. Baby vipi, mbona kama huko sawa? Sara akauliza bwana. No, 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 hebu tulia kwanza. Akiwa anamtoa mwilini mwake. Kabla hata hajamaliza akatazama upande wa pili akakutana na Mariamu akiwa na yeye anakuja mezani walikokuwa watu wote wakisubiria kula. Sasa moto ukawaka na Sara akaonekanika kumwacha Benson na kumfuata Mariamu alikuwa amesimama akimtazama Sara ambaye alikuwa amechukia kabisa baada ya kumuona mbayo wake aliyekuwa amemweka alama usoni mwake na kumuondoa hata ule urembo wake ambao alikuwa anajitapa nao mwanzoni. We mshenzi, kumbe ndo maana ulipata ujasiri wa kunishambulia, kumbe mnaishi wote huku. Huku akimvagaa Mariamu na kwenda naye hadi chini sakafuni. Sasa watu wakaachana na habari za mzee Faridi wakaanza kuamlia ugomvi ambao ulikuwa unapamba moto na kila mmoja asijue nini chanzo cha ule ugomvi. Alikuwa anajua chanzo cha ule ugomvi alikuwa ni Keri tu, Benson, Vero, mzee Faridi na mwanadada Mwajuma. Lakini wengine wote waliosalia walikuwa hawajui kinachoendelea pale. Wao waliona tu kwamba watu wakivaana tu na kuanza kuzinyuka. Ilimbidi sasa Emmanuel aende kumkamata dada yake na kumshikilia huku akiendelea kutukana tu na kurushana maneno makali makali. Sasa watu wakabaki wanashangaa tu na wengine walikuwa wametulia tu wakisikilizia nini hatima ya huo ugomvi wao, maana kulikuwa kama vile kuna kizungumkuti. Keri ndo kwanza alikuwa amekaa tu kwenye meza huku akimpatia mwanae chakula na akiwa hana hata habari, kwa sababu alikuwa anajua kila kitu na hata mtu mwenyewe wanayemgombania alikuwa anajua fika kabisa kwamba anampenda yeye, na ndio maana mpaka leo hii ameweza kuwa na yeye, na hata wazazi wake walipomuuzi pia aliamua kukimbilia kwake na akampokea. Kwani shida nini jamani? Mke wa mzee Faridi aliuliza akiwa amemshikilia mwanae. Huyu malaya huyu ndiye ambaye alinijeruhi na chupa usoni huyu. Akasikika Sara akiropoka maneno makali mbele ya watu wazima tu, na kila mtu akajikuta akiwa na staajabu na kujiuliza ni mtoto wa nani ambaye asiyekuwa na staa kabisa mbele za watu wazima. Hebu tulia kwanza Sara, maneno gani ambayo unazungumza mbele ya watu wazima wewe? Benson alizungumza huku akiwa anakwenda kusimama mbele ya Sara ambaye alikuwa ameshikiliwa na kaka yake. Unataka kusema nini wewe Benson? Yaani unataka kujifanya kwamba wewe ndio kidume ama? Sara. Benson alimalizia kwa kumtandika kofi zito Sara usoni mpaka akapoteza fahamu. Asa kivumbi kikabaki kati ya Benson na Emmanuel na kujikuta wote wakiwa wamesimama wanatazamana kwa hasira kweli kweli. Aliyekuwa amejawa na hasira ni Emmanuel, na hiyo yote ni baada ya dada yake kutandikwa kile kibao kizito sana. Wewe usijaribu kunisogelea wala kunipima ubavu, nitakuvunja vunja tu kama mti mkavu ambao unavunjwa wakati ukiwa unaendelea kukoko kwenye moto. Benson aliongea akiwa anamnyoshia kidole Emmanuel. Kabla mambo hayajawa makubwa, mara mzee Faridi aliingia akiwa ameongozana na kina Sarehe, na alikuwa yuko hoi kweli kweli. Lakini alipoiona ile hali mule ndani, kambidi sasa ajikaze tu na kusimama, huku akimtazama Benson na kumtazama Emmanuel waliokuonekana kabisa wote wawili wamefura kwa hasira kweli kweli, na kila mmoja akiwa anataka kumvaga mwenzake. Hebu ashikeni hao wawili, Mzee Faridi alieleza kina Sarehe, na wakaenda kumshika Benson na Emmanuel, kila mmoja akaenda kuwekwa upande wake. Kwani yule ndiye binti yake na rais ambaye alikuwa anamsemea? Alisikia mke wa Faridi akiwa anamuuliza Mariam. Ndio. Huko Mariam akiwa anajishika kichwani alipokuwa amejigonga baada ya kusukumwa na Sara. Sasa mbona anaonekana na mdomo mchafu hivyo? Kuna shida gani?
Mzee Faridi aliuliza huku akiwa anakaa kwenye kiti na macho yakiwa kwa Mariam. Watu wote walikaa kimya na kila mmoja alikuwa anamtazama Mzee Faridi usoni na kugundua kama vile kuna shida kubwa kuliko hata hiyo ambayo aliyokuwa anaulizia kwa muda huo. Mamake na Sam alimtizama shemeji yake lakini hakupata jibu, na ilimbidi Sam tazame mwanae Sam na kujikuta Sam akitazama chini kwa aibu na unyonge, maana alikuwa anashindwa hata kumweleza mama yake kwa kilichotokea. Jamani, kwani kuna nini kinachoendelea hapa? Mbona nyie mmeingia alafu mmekuwa mpo kimya ghafla? Mrs. Faridi aliuliza huku akiwa anamsogelea mumewe. Kuna nini kinaendelea hapa? Benson alimuuliza Sam alikuwa amemshikilia. Mzee ameuawa, Sam alijibu kwa sauti ya chini kabisa huku akitazama chini na machozi yalikuwa yanamtoka kwa uchungu sana. Unasemaje? Benson aliuliza kwa mshangao na sauti ya juu kweli kweli huku akimgeukia rafiki yake. Kuna nini? Mrs. Duncan naye aliuliza huku akiwa anamtazama Benson aliyebaki ameduaa tu akimtolea macho Sam. Amesemaje kwani? Veronica aliuliza huku akiwa anamsogelea kaka yake ambaye alikuwa analia tu akimwachia Benson. Sasa kila mmoja akawa anamgeukia Benson na Benson mwenyewe akawa anamgeukia Sam, huku Sam mwenyewe akiwa anakaa chini na kilio kianza kumpanda. Benson alijikuta akishika kichwa chake kwa machozi yakiwa yanamtoka tu, kwa maana alichokuwa amekisikia kilikuwa ni kitu kizito sana kwao. Tena ukizingatia huyo mtu aliyeambiwa kama amekufa ndiye alikuwa anawasaidia sana kwenye mambo mengi ambayo alikuwa anawasibu wao. Tena isitoshe muda sio mrefu alitoka kuwaeleza ukweli ambao wao walitakiwa kufanya tu na sababu ya wao kuweza kufichwa. Na aliwaeleza kazi waliokuwa wanatakiwa kwamba kuifanya, japo sisi huku hatusijasikia wakati walikuwa wanaelezwa, ila ni kweli kabisa Duncan mpaka anakufa alikuwa ameshawaeleza wakina Samu kazi wanayotakiwa kuifanya. Kwa upande mwingine unaweza kusema kwamba Duncan alikuwa amekiona kifo chake na ndio maana aliamua kabisa kuwaeleza ukweli wa kina Samu juu ya kazi waliokuwa wanatakiwa kuifanya. Na hata ule ujumbe ambao alikuwa amemtumia kaka yake nao pia ulisadifu kabisa ya kwamba alikuwa amekitabiri kifo chake ama alikiona kifo chake, na ndio maana alikuwa anawachia husia watu wake wote wa karibu. Tukumbuke hata Vero na yeye aliachiwa husia kuhusiana na ile tepu ama kile kinasa sauti pamoja na ile silaha aliyokuwa ameambiwa kwamba anatakiwa kuwa nayo kila sehemu anapotakiwa kuwepo. Sasa kila mtu akawa amechanganyika kwa ile hali ambayo alikuwa nayo Benson sambamba na wenzake Sam. Huku mzee Faridi mwenyewe akiwa anakaa kwenye kiti, maana alijua fika tayari mambo yameshaharibika na hakuna tena cha kuficha. Ni kuwaeleza tu ukweli. Jamani, sasa mnavokaa kimya na kuanza kulia bila kusema kinachoendelea, sisi wengine tuwaelewe nini labda sasa? Mrs. Faridi ilibidi sasa kuzungumza kwa sauti ya juu kabisa wakimtazama Benson. Baba mdogo ameuawa, Sare alijibu huku akiwa analopoka tu kwa sauti, huku akiwa anakaa chini na yeye machozi akiwa anamtoka tu kama mtoto mdogo. Unasema? Walijikuta watu kama wanne hivyo akiuliza tu kwa mshangao huku akimtolea macho Sare ambaye alikuwa analia tu huku akiwa anakaa chini na yeye. Sasa vilio ndo vikaanza kusikika na watu wakawa kama vile wamechanganyikiwa, maana ilikuwa ni habari nzito kweli kweli kwao. Mke wa Danka pale pale akapoteza fahamu na kuanguka chini, maana ilikuwa ni habari nzito sana kwake. Ilibidi sasa wavulana waanze kumbeba na kumpeleka chumbani, huku sebleni watu walikuwa wanalia tu, kila mmoja na pozi lake na kila mmoja na nafasi yake. Kera alimchukua mwanae na kwenda kumweka chumbani huku akimtaka atulie tu ajisomee, maana nyumba nzima ilikuwa imeandamwa na kilio tu. Kwani kuna nini mama? Keti alimuuliza mama yake. Hakuna kitu mwanangu. Mbona sasa kina baba wanalia tu na kina bibi? Ah, kuna kitu hakiko sawa hapa. Ngoja nikamchukue baba uje ulale naye hapa Haya sawa. Huku mamake akiwa anatoka chumbani na kurudi sebuleni. Moja kwa moja Kelly alikwenda alipokuwa amekaa mpenzi wake na kumkumbatia huku akimfariji kwa maneno mazuri kabisa na kumbusu kichwani. Pole mpenzi wangu, ndio ukubwa huo. Alisikia Kelly akimbembeleza Benson ambaye alikuwa amejikunyata tu kwenye mikono ya Kelly. Wakati Kelly yake endelea kufanya hivyo, upande wa pili akaonekana Mariamu akimtazama kwa wivu na kutamani hata kwenda kuachanisha, lakini ndio hivyo tena. Alikuwa akishindwa maana walikuwa wako kwenye hali ngumu sana. Taratibu Emmanuel alikwenda kumkumbatia naye mpenzi wake bibie Vero na kuendelea kufarijiana tu, maana hata wao pia walikuwa na mahusiano tangu mwanzo tu. Muda huo Sara alikuwa amepelekwa kwenye chumba chake alichokuwa ameandaliwa kuishi yeye, na Mrs. Duncan naye alikuwa amepelekwa kwenye chumba chake, na wote wawili walikuwa wanaendelea tu kupatiwa huduma ya kwanza na baadhi ya wahudumu wa ule mjengo ambao hao walikuwa wamewekwa na serikali baada ya familia kuongezeka. Walinzi walianza kuingia ndani ya nyumba baada ya kusikia vile vilio ndani, na hata wao walikuwa wameshapewa taarifa za zamani na walikuwa wanajua fika kama Duncan ameshauawa. Sasa kichwani mwa mapacha watoto walikuwa wanawaza na kuwazua ni nani aliyehusika kwenye hayo mauaji ya huyo aliyekuwa anamuita baba mkubwa ama baba mzito. Sasa huko aliko ajiandae, maana kazi na shughuli ya hao watu haiulizwi mara mbili mbili pindi wanapoamua kufanya jambo lao. Hawanaga shughuli ndogo hata siku moja, na wakiamua kufanya kitu basi waga wanafanya kweli yani. Mbona mzee mzima Gideon ana kazi huko aliko?
Na nadhani kabisa kazi ya hawa vijana anaifahamu vizuri, japo ndiye mtu pekee ambaye alionekana kuwaweza hawa mapacha watatu. Na ikumbuke kuna mtu anayeitwa Emmanuel na yeye ameletwa huku kufundishwa kazi. Unadhani walimu wake watakuwa ni wakina nani kama sio hawa mapacha watatu? Sasa kama na yeye ataangukia kwenye mikono ya hawa watu watatu wenye roho mbaya, unadhani kwamba utaendelea kusema tu kwamba ama kuzisema tu habari za mapacha watatu tena? Hapo jibu hapana. Tutarajie jina la mapacha wanne waliokamilika kabisa, na utakuwa ni moto wa aina yake hao watu wakiungana na kuwa kitu kimoja. Kwanza kila mmoja anatakiwa kuifanya kazi aliyokuwa ameachiwa na Bwana Danka. Benson anatakiwa kuifanya hiyo kazi ili apate kujua babake ni nani. Sarehe na ye anatakiwa kufanya hiyo hiyo ili kujua kuna siri gani kwenye familia yao mpaka wakawa kwenye yale maisha, na huyo Samu ndio kabisa alikuwa anatakiwa kufanya hiyo hiyo kazi ili kusudi ajue kwa nini alikuwa anafichwa na babake asijulikane kwa watu. Kuna utamu hapo katikati, na hapo bado sijaanza kabisa habari ya bwana mdogo mkimya anayeitwa Emmanuel ambaye naye ni mtoto wa rais, lakini unaambiwa kabisa yeye na mdogo wake Sara wana siri kubwa katikati yao inayowahusu wao kama wao. Na ili iwe wazi basi Emmanuel hana budi kukubali kufundishwa hiyo kazi aliyokuwa ameelekezwa na baba yake. Unadhani siri gani ambayo inamhusu Emmanuel na Sara? Kama unahitaji kujua basi twende sambamba kabisa ndani ya simulizi yetu hii Safari ya Fukara Kuelekea Ikulu kwa Rais, iliyoandikwa na kutungwa na Mkali Amani Hussein Kigoe. Watu walikuwa wanaingia Ikulu huku kila mmoja akiwa ni mwenye unyonge sana, maana habari ya kifo cha Danka ilikuwa imeshawasili mpaka Ikulu na kila mtu alikuwa ameshapata hiyo habari. Walionekanika wafanyakazi wote wakiwa wako nje wakiwa wanasubiri msafara wa rais uingie ndani na waweze kabisa kumpokea rais ambaye alikuwa na yeye yupo kwenye majonzi, na kwa bahati nzuri alikuwa ameshazinduka tangu alipokuwa amezimishwa na mlinzi wake. Wakati wa mwili wa Danka ulikuwa umeshapelekwa hospitalini kwa ajili ya kuweza kuandaliwa ili uweze kufanyiwa mazishi ya heshima, na ulikuwa unalindwa hatari na kulikuwa hakuna mtu yoyote asiyehusika kuruhusiwa kuusogelea. Wafanyakazi wote wa Ikulu wakiwa wamesimama nje ya Ikulu mpaka bwana mkubwa Gideon na yeye akiwa yupo kwenye sura ya huzuni kabisa kuliko watu wote waliokuwa wamesimama pale nje. Rais alishuka kwenye gari huku akiwa amechukia balaa na hakutaka kabisa hata kusemeshwa na mtu. Alichokifanya yeye moja kwa moja alikwenda kusimama mbele ya Gideon na kumtazama kwa umakini, huku Gideon mwenyewe akiwa anatazama chini kwa aibu licha ya kuwa alikuwa anaigiza huzuni. Hakuna aliyekuwa anajua hapo kama Gideon ndiye aliyemuua Danka, na kila mmoja alikuwa akiwaza lake tu, lakini rais alionekana kabisa kumuhisi mkewe sambamba na Gideon, maana alikuwa anajua bifu lao tangu zamani licha ya kujaribu kuwekwa sawa kila siku. Hatimaye wameshinda. Kuanzia leo ndio Chief of Security wa Ikulu, akimaanisha kwamba ndio mkuu wa walinzi Ikulu. Rais alizungumza kwa akiwa anamshika bega Gideon kisha akaingia ndani. Lakini wakati rais anazungumza maneno hayo, mzee Sele yeye alikuwa akimtazama usoni Gideon na kuonekana kama kuna ukweli alikuwa anaujua kumuhusu huyo mtu, na alikuwa akionekanika dhahiri ya kwamba kuna kitu alikuwa amekiona kuhusiana na huyo mauaji. Gideon alinyanyua uso wake na kutazama kila upande na kujikuta wakigongesha macho na Sere, na wakabaki wanatazamana tu, na hata Gideon na yeye akagundua kitu kupitia macho ya mzee Sele. Mara akaonekanika madam akishuka kwenye gari huku akiwa ameshikiliwa na madaktari, na shingo yake mwenyewe ilikuwa imewekwa kitu cha kuzuia shingo yake isitikisike. Walimbeba hadi alipokuwa amesimama Gideon, na madam akafosi wasimame hapo, huku akijilazimisha kumgeukia Gideon licha ya kuwa alikuwa na maumivu makali sana. Kazi nzuri, madam aliongea akiwa anamnong'oneza Gideon, hata wale madaktari walishindwa kabisa kusikia. Gideon alichokifanya ilikuwa ni kutikisa kichwa kuashiria kama amepokea hiyo pongezi. Ndipo madam alipoingizwa ndani Ikulu na wahudumu wengine wote wakahitajika kuingia ndani. Leila alikuwa amenyong'onyea sana, maana aliona kabisa kwamba pengo la Danka ni kubwa ndani ya ile Ikulu, na hapo hapo alijua fika kwamba lazima Gideon atapewa kile cheo alichokuwa nacho Danka. Inatakiwa tuwe makini sana, alisikika Leila akimnong'oneza mama Mwaju. Usijali. Huku wote wakiwa wanaingia ndani ya Ikulu na huku nje magari yalikuwa yanaondolewa mbele ya Ikulu na kwenda kupakiwa nyuma kwenye maeneo maalum kwa ajili ya kuegesha magari. Cha kwanza alichokifanya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kuitisha kikao cha watu wake tu wote wa kambi ya masikini, na ilikuwa ni mtu anapewa taarifa kwa siri tena kwa kutumia simu yako. Baada ya muda mfupi kwenye ile Ikulu, wale wote waliokuwa wanamuunga mkono rais hawakuwa wanaonekana kupita pita tu wala kukatisha katisha, na ikufahamika walikuwa wako wapi. Lakini kiukweli walikuwa wameingia kwenye ofisi ya rais, na huko nje ulinzi ulikuwa umeimarishwa tu kwenye milango yote minne ya kuingilia ofisini. Hakuna mtu ambaye hahusiki na kambi ya masikini kuingia kwenye hicho kikao, na wote walikuwa wanajulikana wazi kabisa ni wakina nani.
Kikao kilianza kwanza kwa wote kusimama na kukaa kimya kabisa kwa muda wa dakika moja nzima. Kila mmoja alichukua nafasi hiyo kumwombea Bwana Danka ambaye aliuawa mchana wa siku hiyo kwenye Mlima Sina. Msikilizaji, mimi na wewe tunakuwa tukae kimya kwa muda wa dakika moja kuweza kumwombea Bwana Danka apumzike kwa amani huko alikotangulia, na tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 4 msimu wa pili wa simulizi Safari ya Fukara kuelekea Ikulu kwa Rais. Tukutane huko.